Mabosi wa klabu ya Young Africans wanakuna kichwa baada ya Waarabu wa RS Berkane ya Morocco waliobeba taji la kombe la shirikisho Afrika msimu huu kutuma ofa nono ili kumnyakua Fiston Kalala Mayele ambaye bado anahitaji huduma yake, huku naye akiwapa masharti mazito ili kusalia kikosini. Berkane inainolewa na kocha wa zamani wa AS Vita ya DRC Congo, iliwahi kuichezea Mayele mwenye mabao 14 na asisti 3 katika ligi kuu bara. Kwa sasa Florent Ibenge inamhitaji striker huyo ili kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao wa michuano ya Afrika lakini pia ya ndani ya Morocco. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu Young Africans kimezungumza nasi na kutuambia kwamba Mayele amewambia uongozi ili aweze kuendelea kubaki Jangwani ni lazima aongezewe mkataba na marupurupu kwenye mshahara wake kwa sasa. Mayele kwa sasa ana mkataba uliosaliwa na mwaka mmoja. Ofa ni kweli ipo na sisi bado tunamhitaji kutokana na mafanikio aliyotupa ndani ya mwaka mmoja aliyotumikia klabu ya Young Africans. Baada ya kumwambia hivyo, ameutaka uongozi umuongezee mshahara na mkataba wa mwaka mmoja ili abaki kuwa na miwili tena, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kwamba mchakato wa makubaliano mapya bado haujaanza. Tunasubiri mwisho wa msimu kabla mchezaji huyo hajaondoka kwenda mapumziko kujiandaa na msimu mpya. Lakini pia Club Young Africans walisema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kukubaliana na ofa za Mayele kutokana na umuhimu wake kwenye timu, ukizingatia mbele kuna michuano ya Kafu lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara. Na inafahamika kwamba ndani ya misimu minne mfululizo tumevunja timu kwa kusajili wachezaji. Hilo hatutaki lijirudie msimu huu. Tutafanya kila mbinu kuhakikisha wachezaji wetu muhimu wanabaki na tutaongeza wengine ili kukiboresha zaidi kikosi cha Young Africans. Lakini pia watu wanafahamu uwezo wa Fiston Kalala Mayele, lakini pia hili la kutakiwa kwenda kutumikia klabu ya RS Berkane kutokea kule Morocco. Hawa ni mabingwa wa kombe la shirikisho, na ifahamike kwamba Young Africans nao pia wanaenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Lakini pia Yanga nao pia wanahitaji kusajili ili kuimarisha kikosi chao kuelekea mashindano ya CAF. Ipi ni comment yako kuhusiana na Fiston Kalala Mayele? Je, Mayele atakubali kuongeza mkataba kunako klabu Young Africans ama atakubali dili la RS Berkane na kuondoka kuelekea kule Morocco? Mimi naitwa Chance TZ Mr OG, nipe comment yako kuhusiana na hiki. Je, unaona ni muda sahihi wa Fiston Kalala Mayele kuiacha klabu Young Africans na kwenda kutafuta maisha kwingineko ama aendelee kusalia klabu Young Africans? Bye bye, see you next time.